Sheikh Kisugu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama.
Sheikh Kisugu, tuanze hapa tarehe 15 na mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo ambao upande wa pili una migagaziko pengine. Mpaka sasa hivi Kisugu, maandalizi ya wenyewe kama mashabiki nje ya uwanja kuhakikisha tarehe 15 mnachukua alama tatu dhidi ya Young Africans.
Ya kwanza mpira kwenye shirikisho la soka na nani mkubwa nani mdogo. Ngoja, unajua watu niwakumbushe jambo moja dogo sana. Simba ametoka kucheza mashindano ya shirikisho barani Afrika. Simba ametumia uwanja New Amaan Zanzibar. Lakini tuzungumze ukweli, tusiwe mnafiki. Hakuna mwana Simba aliyetamani na kufurahi kuiona Simba inakwenda kucheza fainali Zanzibar. Simba kuna muda tulidai kutaka kupima ubavu na shirikisho la soka barani Afrika. Wao wakasema Simba mnatakiwa kwenda kucheza Zanzibar. Sisi tukaambia hapana, twende Zanzibar, sisi tutakwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Waandishi, sikilizeni sakata hilo. Na kutumia ninyi, inawezekana watu wengine wakapata fundisho wakaweza kujua kwenye football nani mkubwa nani mdogo. Simba tukapeleka barua kwenye shirikisho la soka barani Afrika, tunaenda kwenda kucheza Algeria. Nakumbuka hiyo.
Nakumbuka vizuri Sheikh Mkoa.
CAF akasema sisi ndio mpira wetu kwenye bara la Afrika, ngoma tunapeleka Zanzibar. Simba tukasema hapana, wacha turudi. Tukaongea na Wizara ya Habari na Michezo chini ya mzee wetu Kabudi, akamtuma Mwinjuma Mwana FA akakagua uwanja. Alipomaliza kukagua uwanja, tukaenda kukutana na watu wa hali ya hewa, wakaona, wakathibitisha ndani ya siku tatu jua litaendelea kuwaka, mvua haitokuwa. Tukachukua hivyo vidhibiti tukavipeleka kwenye shirikisho la soka barani Afrika. CAF anasema mmeandika mtachoka, lakini mechi tunacheza Zanzibar. Tukasema bado hatujamaliza. Tukamwomba mwenye nchi yake, tukamwomba mheshimiwa mmoja hivi, akaenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, waandishi mkafuatana naye, akakagua uwanja, akasema mbona uwanja uko vizuri, mbona uwanja uko sawa sawa.
Kukagua
Serikali wakafanya jitihada ya kuandika barua kupeleka kwenye shirikisho la soka barani Afrika. CAF akamwambia mechi tunakwenda kucheza wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Kwa nini CAF alisema Zanzibar, Simba tukaenda Zanzibar? Kwa maana tunajua CAF ndo alikuwa mwenye mpira wake na CAF ndo mwenye mashindano yake. Waambieni nyuma mwiko, waambieni akina Mwajuma Ndala Ndefu, waambieni kina Semanile, waambieni akina Almajununut Fununu kwamba wenye mpira wao wamesema tarehe 15 tunakwenda kupiga katika Benjamin William Mkapa. Iwe itachezwa isiwe itachezwa.
Ila Sheikh Kisugu, watu kwa kuna mgagaziko kidogo swala zima la maandalizi. Young Africans tunajua mwenyeji ana kibali cha kuandaa baadhi ya vitu vingi sana, huku hususan masuala mazima ya kuratibu tiketi za mchezo ule, kuingia ndani, kila kitu. Young Africans miongoni mwa
CAF, shirikisho la soka barani Afrika, TFF, shirikisho la soka Tanzania, hakuna kanuni iliyokwenda kuhukumu kwenye mechi ya capacity,
Tanzania hakuna kanuni,
iliyokwenda kuhukumu mechi ya capacity. Kusema mechi hii mwandaaji mwenyeji unatakiwa uandae waingie watu 2000 au 3000. Lakini waandishi, msiulizwe maswali ya uchonganyishi, ukweli nyinyi mnamjua. Kwani hakuna Watanzania wenye tiketi ya hiyo mechi Simba na Yanga?
Kuna watu waliingia ndani
Nimesema hivi, hakuna kwenye hiyo mechi Watanzania wenye tiketi ya mechi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa.
wanayo,
Kama iliahirishwa, unategemea itatumika muda gani hizo tiketi?
ndio mpaka sasa bado hawajapata.
Wewe ndio hujapata, sisi tushaambiwa mashabiki tuende na tiketi zetu ndio tutaingia nazo. Mimi ninayo hii hapa.
Kwa hiyo unaenda kuingia nao hiyo hiyo.
Yes.
Ila watu walioingia ndani Sheikh Kisugu, kuna watu waliingia ndani, waliwahi kuingia ndani.
Nasema hivi, kama kuna watu waliingia ndani, nani aliambiwa waingie?
Si mageti yako yashafunguliwa.
Sawa. Kwa hiyo kila geti ukikuta liko wazi unaingia.
Ikiwa ina
Nasema hivi mwandishi, wewe kila geti ukilikuta liko wazi unaingia.
siko utaratibu.
Mwenye mpira wake alishasema kwamba Mechi imeshafanyaje? Imeshaahirishwa. Kama mtu alikwenda kwa taratibu huo wa kwake, lakini wao bado wanaamini zile tiketi zinafanya kazi, na ndio maana tunaambiwa tunakwenda na tiketi zetu na tutakwenda kuangalia mpira.
Nenda kuzitumia hizi hizi.
Yes, tunakwenda kuzitumia kwenda kuangalia kandanda. Wewe tuende kumwangalia Mpanzu, subutu.
Nenda kumwangalia Mpanzu Sheikh Kisugu.
Mohamed Hussein Tshabalala tarehe 15 mapema tu waandishi habari.
Uwanjani.
Na niwaambie waandishi, njooni mapema, Kisugu ana surprise.
Kisugu
Ana surprise.
surprise.
Saa 4 na dakika 45 Mwamba Kisugu, shabiki bora kwenye bara la Afrika nitakuwepo.
Haunaga jambo dogo Sheikh Kisugu.
Si mseme hamtaki kunipa ubora wangu bwana.
Shabiki bora.
Sasa mimi ubora wangu unaweza kufananisha na yule kubwa jinga mzee wa Mokoto. Ubora wangu mimi unaweza kufananisha na yule Semanile mwalimu Yanga.
We bora bana.
Ubora wangu mimi unaweza kufananisha na yule Subiri Nakuja Godi Yanga.
Subiri nakuja. Ila
Mkimuona mwambieni Godi Yanga jina lake kuanzia leo anaitwa Subiri Nakuja.
subiri nakuja.
Unajua maana yake?
Sijui.
Itafute hiyo.
Nipe kodi nifungulie.
Kila akipiga simu ambia subiri bosi nakuja. Subiri bosi nakuja. Kutoka hapo anaanza kukusanya wapiga ngoma, watu wanakaa kikao, Godi Yanga anakaa kiuno chini.
Ndio subiri nakuja.
Guys, nina mashaka kuna ugonjwa wa mlipuko Tanzania umeingia.
Ugonjwa wa mlipuko wa?
Umeingia.
Mlipuko wa nini huo?
Naiomba serikali kupitia Wizara ya Afya, Mheshimiwa Waziri awe makini na ugonjwa. Kuna ugonjwa watu sasa hivi akili zimenuka, kila ukiona barabarani nasema hatuchezi. Misikitini hatuchezi, makanisani hatuchezi, majumbani hatuchezi. Huu ugonjwa unajua unahitajika, lazima wizara ipambane kuhakikisha kwamba watu afya za akili zinakaa sawa sawa.
Sheikh Kisugu, miongoni mwa kitu ambacho watu wengi walikuwa na discuss Simba Sport Club mara baada ya kughairisha mchezo wa kwanza ule mchezo wa Machi 8. Mjumbe wa bodi alisema kuna wahuni ambao walizuia msafara wa wekundu wa Msimbazi Simba, akasema mpaka wale wahuni wachukuliwe hatua ni wekundu wa Msimbazi warudi uwanjani na kucheza hii mechi. Simba wahuni mpaka sasa hivi hatujasikia wamechukuliwa hatua wale wahuni hatujawasikia, na Simba imekuwa rahisi sana kukubali kucheza mchezo. Kuna siri gani hapa Mikoyo?
Kwanza niwapongeze viongozi wa Simba katika kile ambacho walichokifanya, kwa sababu sisi tunajua watu wa Simba, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania alifanya uchunguzi. Malalamiko tuliyopeleka sisi kwenye shirikisho la soka Tanzania, maana yake kuna muda lazima natakiwa uchunguzi ufanyeje? Ufanyike ili kumbaini kwamba nani na nani amefanya kwa malalamiko haya ya Simba, namna ambavyo wafanyaje walivyolalamika. Lakini swali, ukipeleka mtu akuchunguzie jambo kabla majibu hajayaleta, ligi isimame?
Haiwezi kusimama.
Na ndio maana sisi wakati tunasubiri uchunguzi unaendelea, watu watajwe, tunataka kuendelea mpira uchezwe.
Nimekuwa na subra.
Kwa hiyo sisi kama Simba, ni kweli tulizungumza, ni kweli malalamiko yapo, na juzi kama timu kubwa tumewakumbusha shirikisho. Simba wakaweka official barua kwamba shirikisho, mnakumbuka si madai yetu, mbona wale watu hamjawataja? Au kuona barua official ya Simba?
Niliona
Dhamira na nia yetu ni kuwakumbusha, lakini majibu yao wao wanasema tuliowapelekea kufanya uchunguzi bado hajatupelekea hiyo taarifa, ligi isimame. Ngoja niwaambie waandishi wa habari, tumebakiwa na miezi miwili, siku 60, nchi inakwenda kuandaa mashindano ya CHAN. Tarehe 10 mwezi wa 7 national team inahitajika tayari iwe wapi? Kambini. Maana yake kwa namna moja au nyingine, kwa muda uliobaki lazima tuhakikishe ligi ya NBC inakwenda kuisha. Hii tutoe fursa pana kwa wachezaji ambao watakaopata nafasi kwenda kuiwakilisha taifa letu ili waweze kuingia wapi? Haka kamsemo sijui hatuchezi, ni kamsemo kanatoka kwetu kule Mkugilo.
kamsemo kana
Kanatoka kwetu kule Mkugilo.
katuchezi.
Yes. Taifa hili tuwe serious. Tukose kuandaa mashindano ya AFCON. Taifa hili tukose kuandaa mashindano ya CHAN. Taifa hili liondoke kwenye ubora wake kwa sababu ya ugomvi wa mtu kwa maslahi yake. Tunzo, niwaambie, hatuwezi kukubali kwa sababu ya maslahi ya mtu.
Hicho hakipo hicho.
Huu Ugomvi uliopo sio ugomvi kwa maslahi ya Yanga, watu wanapambana kwa sababu ya maslahi yao. Na ukitaka kuhakikisha watu wanapambana kwa maslahi yao, wanajaribu kwenda kufanya forging document, wanaitwa wanatupa madocument yao, wanakimbia. Kwa nini wasikae kwenye mjadala kujadiliana ili kuhakikisha ukweli uko wapi?
Kuna watu walikimbia.
Guys, tunaposema tunamuunga mkono mheshimiwa, tunamuunga mkono kweli. Si kwa sababu mkono wake mfupi, hapana, ni kumsupport yale ambayo yeye anafanyaje? Anayoyafanya.
Anafanya.
Hakuna mwandishi asiyejua mabadiliko makubwa kwenye mpira wetu kwenye nchi hii. Unajua kwetu kule kuna mnyama mmoja anaitwa tumbili. Mavara kwenu anaitwaje tumbili? Sifa ya tumbili, hana makazi. Akikaa kwenye mti, kazi ya tumbili anarukia kila mti.
Analukaluka.
Kila dakika moja akashika mti huu, dakika ya pili kashika mti huu, dakika ya tatu kashika mti huu, dakika ya nne kenda kuiba hindi la watu, dakika ya tano kwenye mti huu. Hiyo ndio sifa ya tumbili. Kwa hiyo nikiangalia mdudu tumbili kwetu Mkugilo na wafananisha na watani zangu hawa,
Wanalukaluka.
malalamiko waliopeleka kasi mengine, malalamiko waliopeleka mahakamani mengine, malalamiko waliopeleka juzi bodi ya ligi mengine. Leo hii maskini wanakwenda kumtaja mpaka mmoja wa watendaji bora katika Tanzania katika michezo Wilfred Kidao, wamekwama.
Hii wamekwama.
Leo hii huwezi kuzungumzia ubora kwenye nchi, huwezi ukazungumzia mabadiliko makubwa kwenye football kwenye nchi bila kumtaja mwamba usioteteleka, mwanaume mwenye msimamo Wilfred Kidao. Leo wanakuja wanabanapua eti unajiita msemaji, unasema kwa nini Kidao hahukumu waamuzi? Inaonekana hata ibara ya 39(7) hajaipitia kanuni wa mpira wa miguu Tanzania. Maskini. Nendeni mkamwambie bwana mdogo asome hata kanuni ndogo ndogo azijue basi hizi.
Hajapitia kanuni.
39(7 tuzo, kasomeni waandishi, mtusaidie. Mumtetee katibu mkuu. Watu wanaamua kumchafua kwa sababu kuna dhana wanaileta kwenye mpira. Wakitaka kugombea wasubiri kipenge kipigwe, twende uwanjani tukapambane, sio kuwachafua watu, ni ujinga tu. Hili nitalisema na nina ushahidi nalo, lakini nipeni muda waandishi wa habari, namaliza ushahidi nitakuja kuita press, nitawaambia kwa nini watu wanamfuata Kidao.
Kwa hili ambayo kwa hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi.
Yes. Na hakuna Mtanzania yoyote mwenye dawa katika hili ya kulimaliza ni mimi.
Sheikh Mikoi Kisugu.
Napaka watu matope kwa sababu ya maslahi yenu. Nataka kuwachafua watu kwa sababu mnajiandaa kwenye uchaguzi.
Kodi hizo Sheikh Kisugu.
Nitasema,
Nipe kodi.
nitawaambia moja kwa sababu gani nitasema ninachokiamini, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Okay, shukrani.
Asante, niwashukuru sana waandishi.